Suala la kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hata kama watu watakuwa na ikhlas kwenye kuendea hayo, hatukatai sisi ikhlas za baadhi ya watu kwenye masala ya kuchangia na kusherehekea mazazi ya Mtume. Hatukatai kwamba kuna mtu anafanya lillah rabbil alamin, anatoa yake lillah rabbil alamin, hatukatai, hatuwezi kutuhumu nia zao, lakini nia peke yake haitoshi. Ibada haiwi ibada mpaka itengemae kwenye upande wa nia na itengemae kwenye upande wa njia. Ni nia na njia viwili vishikane. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Aya hii Al-Hafidh, Al-Mu'arrikh, Al-Mufassir, Al-Muhaddith, Al-Faqih, Al-Imam Ibn Kathir Al-Shafi'i rahimahullah ta'ala alipotaja nguzo mbili kwamba ikhlasu iwepo wa muwafaqatu shar' na kuafikiana na sharia yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akasema Abul Fida, wa hadhani rukna al-amali al-mutaqabbal. Wa hadhani, na mbili hizi, kufanya jambo kumtakasia Allah, ukafanya lillah rabbil alamin, na kufanya amali ya kiibada kwa mujibu wa maelekezo na mafunzo ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ibn Kathir Shafi'i anasema wa hadhani, na mawili haya, rukna al-amali al-mutaqabbal, hizi mbili ndizo nguzo za amali yoyote itakayotakabaliwa kwa Allah. Lazima amali hiyo ibebe nguzo mbili, nguzo ya ikhlasu niyya na nguzo ya muwafaqatu sunna na mutaba'atu rasul alayhi salatu wassalam. Ikikosekana moja ya hizo, ya imma hakuna nia kwa ajili ya Allah, ya imma hakuna muwafaqatu shar', kuafikiana na yale aliyoyafunza Mtume sallallahu alayhi wasallama, amali hiyo imekosa masharti ya kukubaliwa ibada, haipokelewi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatutuhumu nia, nia si letu, Allah ndiye anaangalia kwenye mioyo, lakini sisi tunaangalia hii njia kwamba mbona hii njia ni kinyume na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na yeye ndiye aliyesema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, wa inda muslimin man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Wakasema hii ni a'am min dhaka, man ahdatha fi amrina hadha, atakayezusha, atakayefanya uzushi katika jambo letu hili la dini yetu hii, yale ambayo hayamo, yaliyomo yapi? Yaliyomo ni aliyoyafunza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi ya pili, atakayefanya ya imma ameanzisha yeye au amefanya yaliyoanzishwa na waliompita na kumtangulia. Hii ni aamu min dhak. Yeyote atakayefanya amali akiihesabu amali yake hiyo ni amali ya kiibada, lakini haikufunzwa na Rasul alayhi salatu wassalam, fa huwa rad, ay mardudun alayhi, atarejeshewa. Nani anaweza kasimama akathibitisha kama maulid na kusherehekea mazazi ya Mtume ni jambo amelifanya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama ni sunnatan fi'liya au ni jambo ambalo amelielekeza Rasuli lifanyike likaingia kwenye sunnatun qawliya, au ni jambo limefanywa mbele ya hadhara yake akalikubali na hakulipinga na kulikataa, ikageuka kuwa ni sunnatun taqririya. Iko wapi kuwa ni sunnatun fi'liya? Iko wapi kuwa ni sunnatun qawliya? Iko wapi kuwa ni sunnatun taqririya? Haikuwa kule wala haikuwa hapa wala haikuwa pale. Sio mwenendo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kama alikufanya na Mtume alayhi salatu wassalam wala alikufanya na masahaba al-akarim radhiyallahu anhum, Anasemaje Abu al-Fida Ibn Kathir akisherehesha au akitafsiri ile aya katika suratul Ahqaf? Sema amma ahlu sunnati wal jamaa fayaquluna fi kulli fi'lin aw qawlin lam yathbut 'an as-sahabati huwa bid'ah, لأنه لو كان خيرا لسبقونا إليه، لأنهم لم يتركوا خصلة من خصال الخير إلا وقد بادروا إليها. أما watu wa sunna wanaofuata maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakalazimiana na jamaatul hawa wanasema kukisemea kila kitendo, kuisemea kila kauli, lam yathbut ani sahaba, ambayo haikuthibiti kutoka kwa masahaba, huwa bid'a. Wanasema ni bid'a. Nani anasema haya? Ash-Shafi'i al-Kabir, mwanazuoni mkubwa wa madhhabi ya Imam Shafi'i, Abu al-Fida. Yani wawaje Shafi'i umkatae Abu al-Fida? Ismail bin Umar bin Muhammad bin Kathir al-Basri Ash-Shafi'i thumma ad-Dimashqi, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi ta'ala alayhi.